Imagine the rapture takes place
Hebu wazia ya kwamba unyakuzi inafanyika na unabaki na walevi.
and you remain with the drunkard. What will you do?
Na je, utafanya nini?
It is now you can overrule those things.
Ni sasa hivi tunaweza yafutilia mbali mambo hayo.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
If you are born again and you worship,
Kama umeokoka na unaabudu,
the presence of God must be around.
uwepo wa Mungu lazima iwe hapo, lazima.
Must. Unless you are doing your own things.
Ila tu kama unafanya mambo yako.
When you are born again, you have to be sure that the angels of the Lord are around you wherever you are.
Kama umeokoka, lazima uhakikishe ya kwamba malaika wa Mungu wanakuzingira popote ulipo.
Hallelujah. I don't need anybody to tell me.
Haleluya. Na sitaki mtu aniambie, ni mimi kujiambia mwenyewe ya kwamba mahali nilipo ninaye Mungu.
It is me to tell myself that where I am, I have God. I don't need to doubt it.
Sipaswi kuwa na shaka kulihusu.
If I doubt it, then I don't know what I'm doing.
Kama nitakuwa na shaka kulihusu, basi nimekosa kujua kila ambacho nafanya.
Second Chronicles 20.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20.
It is good to see how far you have deviated from the expected.
Ni vyema kuona umbali umepotoka toka kwa matarajio, ili ya kwamba sasa upate kurudi, kwa kuwa wokovu ni mtindo wa maisha.
That now you can come back. Because salvation is a way of life. Hallelujah.
Haleluya.
Second Chronicles 20.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20.
You can move to 23 if you want. Go 22.
Unaweza weka mstari wa 22.
Second Chronicles 20, 22.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 22.
Jehoshaphat was the leader that time.
Yehoshafati ndiye alikuwa kiongozi wakati huo,
And some three groups attacked them.
na vikundi vitatu ikapata kuwashambulia, ili washambulia.
Attacked them. That is the story up there.
Hiyo ndio hadithi ambayo iko pale juu.
Then Jehoshaphat said, now what do I do?
Na kisha Yehoshafati akasema, je, nifanye nini?
Because this thing is war.
Hii kitu ni vita.
Then he called his people.
Na kisha kaita watu wake, aliwaita, tumevamiwa, wanaenda kutuvamia.
He called them. We have been attacked. They are going to attack us. So he called his people.
Hivyo akaita watu wake, akawaambia, hii ndio hali, hii ndio hali, wacha tuje hapa, wacha tufunge.
He told them, this is the situation. This is the situation. Let us come here. Let us fast. Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And they came together.
Kisha wakaja pamoja, wakaanza kuimba,
And then they began to sing. They began to sing and praise the Lord.
wakaanza kuimba na kumsifu Mungu.
What did the Lord do?
Na je, Mungu alifanya nini?
He has not confronted the enemy.
Yeye hajaenda kukumbana na maadui.
He knows God.
Anamjua Mungu, anajua namna ya kupigana vita, anajua
He knows how to fight. He knows that the war is the Lord's.
ya kwamba vita ni vya Bwana, hawezi kupigana mwenyewe.
You cannot fight yourself. There is somebody who fights for you when you are a child of God.
Kuna mtu anapigana vita vyako kama wewe ni mtoto wa Mungu.
When an enemy comes, he does not need to bother.
Wakati adui anapokuja, yeye hapaswi kuyumba-yumba.
He organizes his people to talk to them about God and how God is powerful.
Yeye anawaweka watu wake vizuri na kuwaongelesha kumhusu Mungu na jinsi Mungu ni mwenye nguvu, ya kwamba hata katika hii hali Mungu wao hawezi kosa.
That even in this situation, their God cannot fail them. Be watch.
Hiyo ndio kitu watu wengi watasema.
But for anybody who knows the Lord,
Lakini kwa yeyote ambaye anamjua Bwana atafanya mapenzi ya Mungu.
he will do the will of God. And the will of God says, just stand there and worship him.
Mapenzi ya Mungu inasema simama tu pale na upate kumwabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
As they began to sing and praise the Lord, as they began to sing and praise, the Lord set ambushes against the men of Ammon, Moab, and Mount Seir who were invading Judah, and they were defeated.
Walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka vizuizi dhidi ya watu wa Amoni, Moabu na wale mlima Seiri waliokuwa wamekuja kushambulia Yuda, nao wakashindwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As they started singing and worshiping the Lord and praising him, then the Lord set ambushes.
Walipoanza kuimba na kumsifu Bwana, basi Bwana akaanza kuweka vizuizi.
He got
Akasema wakati asikia kama mti inatikisa hivi, inatetemeka hivi, jua ya kwamba mimi Jehova tayari nimeanza kufanya kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
So you don't fight. God is the one who fights for you.
Hivyo haupigani vita, ni Mungu anakupigania vita.
God cannot fight for you unless you are born again.
Mungu hawezi kupigana vita vyako ila tu uwe umeokoka.
He only fights for his children.
Anapigana tu vita vya watoto wake.
So To find out whether you're a child of God.
Hivyo jaribu na upate kujua kama wewe ni mtoto wa Mungu.
Otherwise, you're going to waste time here.
La sivyo tunaenda kupoteza muda hapa.
It's better to go to Kibuye mondo idhi ius nyanya kuno.
Ni vyema uende kule kwa soko ya Kibuye uuze nyanya kule,
Moloyo weyo uso nyanya
badala ya kuacha kwenda kuuza nyanya, na hii kitu pia imekushinda,
to gini be otami. Iketho.
unaiharibu.
In gimitimo en kuotho.
Wewe kila ambacho unafanya hapa ni kusengenya watu, unaongea kuhusu kila mtu.
Iwuoyo kuom ng'ato ang'ata. Jachien odonjo e od Nyasaye.
Shetani ameingia kwa nyumba ya Mungu.
Yesu opak.
Bwana asifiwe.
Jomoko ok dwar ng'ane, jomoko ok dwar ng'ane. What is that?
Watu wengine hawataki fulani, wengine hawataki fulani. Hiyo ni nini?
Let me tell you here today.
Wacha niwaambieni hapa leo,
Wach Nyasaye ma ng'ato ng'ato ketho onge.
neno la Mungu ambalo mtu ataharibu hapa hakuna.
We come out here clear.
Wacha nitoke wazi vizuri.
Ikia kaka nochako.
Haujui jinsi ambavyo ilianza, hautaiharibu
Ok ibi ketho. Gi timbeni.
na matendo yako.
Kaeto ibet kaeto idhi e mach to jomoko dhi e polo.
Na kisha unaketi hapa na unaenda motoni, wengine wakienda mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Wach Nyasaye ng'ama ketho onge.
Neno la Mungu hakuna mtu ataiharibu.
Kidwa ketho to in ema ikethri.
Ukitaka kuiharibu ni wewe utaharibika.
Kuoth akuotha kendo kuoth kabisa.
Sengenya tu, nazidi kusengenya.
Hallelujah.
Haleluya.
What are we doing here?
Na je, tunafanya nini hapa?
The Lord has collected us here to separate us from the world.
Bwana ametukusanya hapa ili ya kwamba atutenge toka kwa ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why he wants to block me from entering the kingdom of God.
Kwa kuwa anataka kunizuia kuingia kwa ufalme wa Mungu.
So it is war.
Hivyo ni vita.
Hallelujah.
Haleluya.
This thing is war.
Hii kitu ni vita.
Because the devil is not happy when you are serving his enemy.
Kwa kuwa shetani hafurahi ya kwamba unamtumikia adui wake Bwana.
The Lord. He is not happy.
Yeye hafurahi.
He's going to fight tooth and nail.
Atakupigana vita vikali.
But it does not matter how he fights.
Lakini haijalishi namna gani anapigana vita,
He will be defeated.
atashindwa.
If you don't want him to be defeated now,
Kama hutaki ashindwe sasa hivi, hiyo ni yako.
that is yours. But if you are defeated, if you are defeated now here,
Lakini kama umeshindwa hapa sasa,
don't think you're going to fight and succeed.
usidhanie ya kwamba utaenda kupigana vita kwingine na ufaulu.
Jachien iloyo kapod ji nika.
Shetani anashindwa watu angali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Iloyo aloya.
Unamshinda tu.
Ka en miriambo, iwuoyo gi ngimani.
Kama ni uongo, unaongea na maisha yako.
Iwinjo jachien mar miriambo modak kuoma, ok achak ariamb kendo.
Unasikia pepo wa uongo anayekaa ndani ya maisha yangu, sita mara tena sitadanganya.
Nyaka itim kamano ka in gi wach Nyasaye.
Na lazima ufanye hivyo ukiwa na neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Ok inyal kwere ni kik ariamb.
Hauwezi kumkataza kwamba usidanganye, hata kucheka.
To obiro nyiero. No, jachien ok en jakono.
Na anasema ya kwamba asidanganye hali yeye ni mtoto wa shetani, si yuko upande wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Jokoni uwinja.
Watu wa upande huu, je, mnanielewa?
Mosie jabathi.
Wacha ukasalimie jirani wako, kwa kuwa watu wengine wanalala.
Nikech jomoko nindo. Ipar gini idhi nindo.
Je, kwa huu ujumbe namna hii unaweza kulala?
Mos jabathi.
Salimia jirani wako.
Jomoko tamo.
Watu wengine wamekataa, wanasema wajiingizi kwa hiyo kitu.
Kata ok otimo kata dak chak
Hata usipofanya mimi niko hai hata kama
Hallelujah.
Haleluya.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Bwana, gini en lweny.
Hii kitu ni vita.
Kik ipar ni bro wuotho mayot.
Usidhanie kwamba utatembea virahisi.
Jakobo wacho nang'o?
Yakobo anasemaje?
James 4:7.
Kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 7.
I think so. James 4:7. What do you call?
Kitabu cha Yakobo mlango wa 4, wacha twende pale.
Hallelujah.
Haleluya.
James 4:7. What does it say?
Yakobo 4:7, je, inasema nini?
Listen. We are bringing up fighters.
Tunawainua wanavita,
Those who will overcome the devil.
wale ambao watamshinda shetani.
That is why we come here.
Hiyo ndio sababu yetu kuja hapa.
Because we know why he has come, why he does not want us to move like this, we know.
Kwa kuwa tunajua kwa nini amekuja na kwa nini hataki tuende hivi. Tunajua shetani amekuja ili ya kwamba uwe, aibe na kisha haribu.
Jachien obiro mondo onegi, okwal, okethi. Oketh ng'a?
Anaharibu nani?
In mibet piny.
Wewe uliyeketi chini.
Ema nyaka wamanre gi gilwenje.
Ndio lazima tuwe na silaha ya vita.
Ma kobiro to yieno meno en rech.
Anapokuja anakubali ya kwamba tumejikinga vilivyo, anarudi tu.
Odok adoka. How do we fight?
Na je, tunapigana vita namna gani?
James says, submit yourselves
Yakobo anasema Basi mpate kujitiisha, upate kujitiisha kwa Mungu, mpingane shetani naye atawakimbia.
Submit yourself then to God. Resist the devil, and he will flee from you. That is a simple arithmetic.
Hiyo ni tu jambo rahisi.
Nango, mak wach Nyasaye.
Kwa nini? Ishike neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
To tam jachien.
Na kisha ukamkataze shetani.
To koneno kimako wach Nyasaye, obiringo.
Na kama ataona ya kwamba umeshika neno la Mungu atatoroka.
Ki jachien ok dwar kama liet.
Kwa kuwa shetani hataki mahali kuna moto.
Where the presence of God, that place is hot.
Mahali kunayo uwepo wa Mungu hapo kuna moto.
The devil cannot comfortably be there.
Shetani hawezi kuwa pale.
So just submit to the word of God.
Hivyo wewe jitishe kwa neno la Mungu, ukamkataze, na kisha yeye atakimbia.
Resist him. Then he will flee. Not running away, he's going to flee.
Sio ya kwamba atakimbia, atatoroka.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord. Are we together?
Bwana sifiwe. Je, tuko pamoja?
When you are here, you have to submit to this word.
Ukiwa hapa lazima ujitishe kwa huu ujumbe,
Because there is no way you will defeat the devil.
kwa kuwa hakuna namna utamshinda shetani.
So you have to be doers of the word that we are talking about here.
Hivyo lazima uwe mtendaji wa neno ambao tunanena kulihusu.
Hallelujah.
Haleluya.
Matthew 7:21 that we are not going to read.
Mathayo 7:21, hatuendi kuisoma.
Huh? Not only those who call me Lord, Lord, Lord will enter the kingdom of God,
Sio tu wale ambao wananiita Bwana Bwana watakaoingia kwa ufalme wa Mungu,
but those who do the will of the Father.
lakini tu wale ambao wanafanya mapenzi ya Baba.
So we are talking about doing the will of the Father.
Hivyo nanena kuhusu kufanya mapenzi ya Mungu.
If you don't do the will of the Father, you will never enter the kingdom of God.
Usipofanya mapenzi ya Baba hautaingia katika ufalme wa Mungu.
So if there is anything you have to do, start doing it today.
Hivyo kama kuna kitu nafaa kuifanya, anza kuifanya leo hii.
Put your program right.
Wacha uweke ratiba zako vizuri.
Make sure God's program is in your program.
Hakikisha ya kwamba ratiba ya Mungu iko katika ratiba yako.
It does not matter whether you are working, whether you are doing business, whether you are not working.
Haijalishi hata kama unafanya kazi, hata kama unafanya biashara, hata kama hufanyi kazi, unaweza kuifanya.
You can do it. Praise the Lord. You can fix the issues of God in your program.
Bwana sifiwe. Unaweza kuweka masuala ya Mungu katika ratiba zako.
Read the word of God.
Soma neno la Mungu.
Huh? When he comes, say, devil not here.
Wakati anapokuja unasema shetani sio hapa.
Jino giwuoyo.
Si shetani anaongeleshwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Achien ikwero.
Shetani anakatazwa.
Ka nyathi obiro gi pencil kodhi sikul.
Kama mtoto atakuja na kalamu alipoenda shuleni,
Oduogo gi pencil adek.
amerudi na kalamu tatu,
Ni to koro ang'iew ni pencil.
ya kwamba sasa nikununulie kalamu.
Ah, mami an go.
Hapana mama, niko nayo.
Koro ni in bende imor ni koro pesa monego imiye ong'iew go pencil ok itigo nikech en gi pencil. To ok idwa ng'eyo ni oyudo pencil kanye.
Eti nawe sasa unafurahi ya kwamba pesa ambazo ulifaa kumnunulia nao penseli, ako na penseli, sasa hutaki kujua ya kwamba hiyo penseli ameitoa wapi.
You are not concerned.
Wewe haujali.
You should be concerned.
Unafaa kujali.
Ka ok ondo chieng' moro nowang'e gi tile kineno.
Kama sio hivyo, siku moja atachomwa kwa gurudumu ukiona.
Nikech in mane ipidho gino e ot.
Kwa kuwa ni wewe ndio ulilea hiyo kitu ndani ya nyumba yako.
Nyathi ma nyako biro gi nanga moro
Mtoto msichana anakuja na vazi fulani, ile vazi nzuri takatifu.
mar sikwadhi maber. In min gi kata wuon gi ok idwa ng'eyo ni ong'iewo nanga no oyudo kanye.
Wewe mama yake au baba yake hutaki kujua hiyo vazi ameinunua wapi.
Haleluya.
Haleluya.
Nang'iewo ne nyathi bishop moro nanga kae.
Nilimnunulia mtoto mwingine wa askofu vazi hapa, alipoulizwa akasema ni Askofu Gera alininunulia.
Kopenje, koni bishop Gere mong'iewo nanga. Ito ok idwa ng'eyo.
Wewe naye hautaki kujua.
To nyathi to kara kwalo kwalo e adi mag ji.
Na huenda mtoto anaiba vitu vya watu
To nie repentance.
na ako katika huduma ya toba.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Kidwa ni ilochi,
Kama unataka ushinde,
nyaka imak wach Nyasaye kama.
lazima ukashike neno la Mungu hivi.
Nikech wachno ema silaha mikwerogo jachien.
Kwa kuwa hiyo neno ndio silaha ambayo shetani anakatazwa nayo.
Kobiro kuodho Emily,
Kama amekuja kumsengenya Emily, amekuja kwako, anaanza hivi, unampiga tu kofi hivi.
obiro iri, ochako ni igaga pap. To dada, dongo wari igoya nang'o?
Dada, si umeokoka, kwa nini unanipiga?
Ikelo ne jachien.
Unaniletea shetani.
Obiro report ni gero ogoya, abiro yalo maber.
Akuje kuripoti kwangu askofu ya kwamba amenipiga, mimi nitaamua kesi yenu vizuri.
Jachien iriembo mana kamano.
Shetani anafukuzwa hivyo.
To kihoye, opak Yesu.
Sio ya kwamba unambembeleza. Yesu asifiwe.
Jachien ok ho.
Shetani hawezi kubembelezwa.
Obiro donjo kodi korka mach kuma ibiro kaka ibiro gole onge.
Ataingia nawe kwa moto, hakuna namna utamtoa nje.
Hallelujah.
Haleluya.
Jachien ikeri ga keya immediately.
Shetani unamkemea tu hapo na hapo, haumpatii nafasi, unamkataza.
Ok imiye thuolo. Ikwere. Ang'o mikwere?
Kwa nini unamkataza?
Kwere nikech in gi wach moro midakgo.
Unamkataza kwa sababu kuna neno ambalo unaishi nayo.
Iluongo ni nyathi Nyasaye.
Unaitwa mtoto wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
There are certain things you cannot just accept like that.
Kuna vitu zingine huwezi tu kukubali hivyo, kwa kuwa wewe ni mtoto wa mtu mwingine.
Because in nyathi ng'at moro. Hallelujah.
Haleluya.
Ing'e nyithi joma dongo kata nyithi jotelo madongo go ok tho chiemo chiema.
Unajua wale watoto wa viongozi wakubwa wakubwa hawakuli tu ovyo ovyo.
Chiemo icheko kapok otedi.
Chakula inakaguliwa kwanza kabla waipike.
Ok diyude komuodo omuodo oduma ma ng'ato obule e ndara ni owuotho, ok diyude komuodo.
Hauwezi kumpata kama anatafuna mahindi ambayo imechomwa kando ya barabara, huwezi kumpata.
Nyathi president nowuotho goduma ka muodo kama kikara kikara kikara, ok dinene.
Mtoto wa rais eti anatembea kama anatafuna mahindi tu hivi barabarani.
Gik mocham icheko.
Vitu ambazo anakula zinakaguliwa, kwa kuwa wao ndio wanailinda taifa pamoja na watoto wake.
Nikech gin mag rito piny gi nyithinde. Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Ok tho chiemo achiema.
Akuli tu ovyo ovyo.
Ng'ama owar ok tho chiemo achiema.
Mtu aliyokoka yeye akuli tu ovyo ovyo, ya kwamba amepata njugu akule,
Noyudo njugu moro oradi. Liel moro be okadhi ocham ring'o mokia kaka otedi.
ya kwamba kwa matanga mazishi kwingine amepitia amekula nyama ambayo hajui imepikwa namna gani.
Ii. Moro ne dwa chamo ring'o ka wan gi jaode.
Mwingine alitaka kula nyama akiwa na mke wake,
Oneno kata
akaona wale wapishi
gi sende mar ochere.
pamoja na zile vyombo za nyeupe.
Koro waseiko.
Sasa tushazika.
Koro nwadhi.
Akaniambia twende.
Dada ywe mana tiende.
Dada anavuta tu mguu wake.
Kae to akone to nang'o?
Na kisha nikamwambia namna gani?
Dada ok winj ba odwa bilo gimoro.
Ya kwamba dada asikii vizuri, alikuwa anataka kuonja kitu.
Akone wariti obile kwadhi.
Nikamwambia wacha tumngojee aonje ndipo tuende.
Nodhi e kata
Alienda pale mahali walikuwa watu wanakula, na kisha akakuwa kwenye laini, na kisha akapakuliwa vizuri.
mochano laini motoko maber. Warite arita kama.
Tunamngojea tu hivi.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Kosetieko to bas wadhi kuma wadhi.
Kisha baadaye akishamaliza tukaenda mahali tulikuwa tunaenda.
Ka ng'ato dwaro gimoro to tima tima.
Mtu akitaka kitu wacha tu na akafanye.
Ka ring'o kelo ne moro cham.
Kama nyama inampatia raha wacha na akule.
Nyathi Nyasaye ok tho chiemo achiema.
Mtoto wa Mungu akuli tu ovyo ovyo.
Ha? Haleluya.
Haleluya.
Nikech inyalo kelo ne ji chandruok in e jatelo.
Kwa kuwa unaweza waletea watu shida na wewe ndio kiongozi.
Koro gima miyo ibedo jatelo no,
Hivyo kila ambacho nakufanya uwe kiongozi unailinda.
irite. Gima miyo in nyathi Nyasaye, irito wach Nyasaye.
Kwa nini wewe ni mtoto wa Mungu? Unalinda neno la Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Irito wach Nyasaye.
Unalinda neno la Mungu.
Ok itho wuoyo awuoya fwar.
Hauongei tu ovyo ovyo.
Haleluya.
Haleluya.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Kisebedo nyathi Nyasaye,
Kama umefanyika tayari mtoto wa Mungu, hivyo unafanya kazi.
koro itiyo. Haleluya.
Haleluya.
Service.
Utumishi.
To kitiyo kapok ibedo nyathi Nyasaye, tijno nyalo dhi kasara.
Na kama utafanya kazi kabla uwe mtoto wa Mungu, hiyo kazi inaweza kuwa ya hasara.
Nikech kitiyo maber,
Kwa kuwa ukifanya kazi vizuri,
mago bende goyo ni lweny.
na hizo pia zinakupigania vita.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Kitiyo maber, ka koro sacrifice michiwo is acceptable before the Lord.
Kama umefanya kazi vizuri, kama ile dhabihu ambayo unapeana inakubalika mbele ya Mungu, hivyo unafanya tu kazi sasa.
Koro itiyo atiya. Ki worship ka, to ng'at ma obiro manyien, kuma ni, ei, wer mamit jowadwa.
Ukiabudu hapa na mtu mgeni aliyekuja anasema tu yule naye akaabudu vizuri sana, kwa kuwa kuna kitu imemguza.
Nikech nitie gimomule. The one who was doing that was giving a sacrifice to the Lord.
Yule alikuwa anafanya hiyo kitu, alikuwa anapeana dhabihu kwa Mungu.
Ka koro Edgar puonjowa gima ber kae.
Jinsi ambavyo mchungaji Edgar ametufundisha jambo nzuri hapa,
Ha? To kamano e kaka ji timre.
na hivyo ndio jinsi watu wanaifanya.
Emomiyo ka gidwa go amin.
Ndio maana hapa, au ndio maana walikosa kusema amina,
Nikech idonjo e kokgi.
kwa kuwa uliingia katika makucha yao.
Ang'eyo piny tek kabisa.
Maisha ilikuwa ngumu hapa kabisa,
To owacho adier.
na alikuwa anasema ukweli.
Akia dang' asomnu gimoro ka.
Sijui kama naweza wasomea kitu kingine hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Asomnu wach moro ka.
Wacha niwasomee ujumbe mwingine hapa.
Hi mom, nimekumiss mbaya.
Hali gani mama, nimekukosa sana kabisa.
I really need you, darling.
Mimi ninakuhitaji sana mpenzi.
Ma gimiwacho ne chi ng'ato.
Hii ni jambo ambalo mtu anaambia mke wa mwingine.
Moko be ok onego asom kata kae.
Zingine hata hazifai nisome hapa.
Can we meet tomorrow?
Je, tunaweza kutana kesho?
Jaber agombi marach.
Mpenzi, ninakutamani sana.
Mago be ng'ama owar.
Huyo ni mtu aliokoka.
When you want to teach you the word of God, you need to listen.
Tunapotaka kuwafundisha neno la Mungu, mnafaa kusikia.
Nyaka wagole.
Ye lazima tumtoe.
Odhi ochod mon koko kucha.
Aende akafanya usherati kule nje.
In fact, you put it so right.
Hata hivyo uliweka vizuri wazi kabisa.
It is us that have brought judgment over ourselves.
Ni sisi tumejiletea hukumu.
Because God expects us to be in one standard.
Kwa kuwa Mungu alikuwa anatarajia tuwe kwa msimamo mmoja.
When there is a problem in Kenya, it is this ministry that goes in sackcloth.
Wakati kuna shida Kenya, ni huduma hii inaingia katika vazi ya gunia.
You cannot go in sackcloth when you do these things.
Hauwezi kuvaa vazi la gunia kama unafanya mambo haya.
In fact, you are committing suicide.
Hata hivyo unajitia kitanzi.
In fact, let me tell you, many people came here to commit suicide.
Wacha niwaambieni, watu wengi walikuja hapa kujitia kitanzi.
It's okay.
Ni sawa.
You will be given the ropes to hang yourself with.
Utapewa kamba ili ya kwamba ujinyonge nayo.
Huh? You see what is happening?
Unaona kila ambacho inafanyika?
Huh? Maya to bishop.
Na huyu ni askofu.
What do I want to deputy archbishop?
Anataka awekwe naibu askofu mkuu.
Nyoro yone chokruok.
Jana tulikuwa kwa mkutano, mwingine anasema mimi nimetosha kuwa naibu askofu mkuu, nimetosha.
Moro wacho niya, aromo gi bedo deputy archbishop koro joot. Ong'iya nade?
Mnaniangalia namna gani?
Huh? Magi joma dwa dhi e polo.
Hawa ni watu wanaotaka kwenda mbinguni.
Pond ng'a? Mar Nyasaye.
Mbingu ya nani? Mbingu ya Mungu?
Mar Nyasaye ok idonji.
Ya Mungu hautaingia.
Kidonji.
Hautaingia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Precious people.
Watu wa dhamani,
I don't know why they refer to us as precious people.
sijui kwa nini wanaturejelea kama watu wa dhamani.
Is this guy precious?
Je, huyu mtu ni mtu wa dhamani?
Wuondo nang'o?
Mnatudanganya kwa nini?
Ni blessed bishop, blessed senior deputy archbishop, geri wuonda.
Eti mbarikiwa askofu, mbarikiwa naibu mwandamizi wa askofu mkuu Gero, unanidanganya.
Ni neno kigwedha, nogwedha gang'o?
Uliona kama nabarikiwa, nilibarikiwa na.